Tupo Dodoma Wasafi Festival 2023. Vibe kubwa sana kutoka mji mkuu huu hapo wa Tanzania. By the way, nipo na ndugu yangu DJ Juki, DJ Juki walete. Oh bro, ni aje? Kama kaa.
Sana nyama.
Unyama. Naona kiwasha alafu mkuja kutulia kidogo. Vibe ilikuwaje leo?
Vibe kubwa sana, tunashukuru watu wa Dodoma kwa mapokezi yao mazuri. Watu wana vibe mwanzo mwisho. Nadhani umeona balaa lilotokea pale.
Of course nimeona performance kali sana kutoka kwa Lava Lava.
Thank you.
Ukiwa una back up ile ni kwamba unajua kuna kitu kimoja mimi napenda sana wewe pamoja na Lava Lava. Kuna stage Lava Lava ana perform, alafu kama una cut unaenda una perform naye ile vibe, ile situation kwako unaichukuliaje? Una feel vipi yani?
Ni kitu kikubwa sana. Ujue hamna kitu kizuri kama ukiwa unafanya kazi na mtu anayekuamini na anakupa nafasi ya kufanya kitu chako kwenye sehemu ya performance yake. Ni kitu kikubwa sana na appreciate na napenda pia. Yeah.
Ma DJs wapo wengi sana, lakini kitu kikubwa ni kwamba kuna wengine wanakuwepo alafu kuna nafasi wanaipata baadaye wanakuja kukua. Kuna jamaa anaitwa Misso Misondo. Unapigaje hapo? Umeshawahi kumsikia huyo? Ana magoma yake fulani hivi na wanaye amevaa makoti. Wewe Misso Misondo unapigaje hapo?
Nafikiri sijabahatika kwa sababu hii miezi karibia yote nilikuwa busy kama hivi na show, pia nilikuwa busy na kuandaa project. Nafikiri sijabahatika kukutana nayo, lakini kama nitafanikiwa kuibahatika kukutana nayo nitaelewa kitu unachokiongelea.
Okay, lakini kitu ambacho nilikuwa nataka nikimaanisha ni kwamba kuna ubunifu fulani ambao ma DJs mnakuwa nao alafu unakuwa unautofautisha.
Yeah. Yeah.
Kwa mfano ambao nimekuambia, yani hiyo Misso Misondo unapigaje?
Yeah.
Yani ukishapiga tu hiyo, kuna hiyo DJ Juki, DJ Juki, alafu kuna namna ambavyo inakaa. Vitu kama hivi katika kuboresha zaidi ili kiwe kikubwa zaidi kwa watu wengine, huwa mnafanyaje?
Yeah. Cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maana kila kitu bila Mwenyezi Mungu hakiwezi kwenda. So sisi katujalia uwezo, tunafanya kwa nafasi yetu, lakini yeye ndo anakibariki kile kitu mpaka watu wanapenda na kinakuwa vile kilivyokuwa. Yeah.
Kwa upande wa Bongo Flava pamoja na Singeli, unapopiga hizi ngoma sehemu gani una enjoy zaidi?
Yeah. Mimi na enjoy muziki wote kupiga. Yaani mimi na enjoy kupiga muziki wote. Ndio maana tukija kwenye show zangu nina package kubwa ambayo napiga muziki mwingi sana. Yaani sibezi kina muziki fulani kwamba nikipiga labda mapiano ndio nakuwa na vibe kuliko nikipiga Bongo Flava, hapana. Mimi muziki yote na vibe nayo vile vile. Yeah.
Ukitoa Lava Lava, msanii gani mwingine wa WCB uende umefanya naye kazi alafu ukaenjoy pia katika hivyo, au haitokeagi hiyo ni kwamba Lava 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 tu?
Hapana, inatokea mara kibao show kama hizi kwa sababu ujue kwenye show kama hizi kuna mambo mengi. Sababu si ni binadamu, sio kwamba kila siku nitakuwa available. Kuna time nimepata emergency na umwa na nini. Kwa kuna DJ mwingine atakava nafasi ya kunikava, si unaelewa? Kwa hiyo nishafanya kazi na Zuchu, nishampigia, Mbosso nishampigia, Simba mwenyewe nishakumpigia. Kwa wote mimi na vibe nao fresh.
Nani anakuwa mkali ukizingua vile, wewe mwanangu wewe vipi?
Wasanii wote ni wakali. Wasanii wote ni wakali. Hamna msanii ambaye sio mkali. Kwa sababu show kwa msanii ndio ofisi yake. Umeelewa? Unaona hapo kuna lot of people wamekuja kumwangalia msanii. Kwa hiyo ina maana utakapomfelisha wewe maana yake umefelisha biashara yake. Si unaelewa? Kwa kila mtu lazima awe mkali kwenye biashara yake. Hamna mtu ambaye sio mkali kwenye biashara yake.
Lakini Simba inaonekana mkali zaidi yani.
Watu wote ni wakali. Sasa unajua kwa sababu package ya Simba ni kubwa zaidi. Unapomdisappoint maana yake una disappoint. Yeah.
Siku gani ambapo labda ulifanya show na Lava Lava ukatokea umemkera alafu mwenyewe umeona mwanangu leo ni hapo kweli nimezingua?
Mara kibao kama nilivyokuambia mwanzo, sababu si ni binadamu. Yeye ni binadamu na mimi ni binadamu. Sio kwamba kila siku itakuwa ni Ijumaa, au sio kila siku mtu anaamka yuko, tunaelewa, kila kuna siku mtu anaamka sometimes yes, sometimes no. Ishatokea mara kibao na inatokea mara kibao, sio kitu kigeni. Yeah.
Wakati Diamond anakuja Dodoma leo mashabiki walimpokea sana, lakini kuna kitu kimoja kilitokea. Wakati upo kwenye purukushani kuna kofia yake kama ilitolewa hivi. Alafu dogo akachimba hivi. Watu walisema kwamba kama vipi Diamond bwana angemwachia tu kofia hiyo, kwa nini aanze kuitafuta?
Kwanza tunashukuru kwa kupatikana. Ni kitu kizuri pia, imeonyesha jinsi gani security wetu wanafanya kazi katika ubora zaidi. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kwa kuweza kufind kitu na kimepatikana ndani ya muda huo huo. Ni kitu kizuri sana. Tunashukuru sana.
Watu wanasema angemwachia tu kofia, kwa nini mpaka watu wametafuta sana, kulikuwa kuna haja gani? Sio kama angemwachia tu dogo kwamba enjoy maisha nini kama baba nyumba yao.
Sasa angeomba angepewa. Ujue ametumia tunaita wizi. Kwa ule ni wizi. Lakini angetumia njia ya kuomba angepewa. Yes, yeye akatumia wizi.
Na Oh, ingekuwa ni daa ule mtaa tunaohitaji.
Bahati nzuri siku hizi dawa matukio kama haya yamepungua pungua sana. Kwa uwezo dawa sehemu nyingi za Kinyamwezi siku hizi.
Sawa, lakini kuna sehemu unajua ukipita hapo mwanangu mimi.
Kwa zamani nilikuwa nasema ukiingia Tandale, ukiingia sijui Kinondoni Moscow huko, ukienda sijui Manchester, siku hizi mambo hayo hamna, pamekuwa pa Kinyamwezi sana. Yeah.
Simba Yanga mwanangu.
Mimi shabiki wa mpira. Mimi shabiki wa mpira.
Mbona wewe shabiki wa kama kuna au ndio tabu ile ra.
Mimi shabiki wa mpira. Mimi shabiki wa mpira. Mimi penzi sana mpira.
Okay.
Nashabikia mpira.
Umeangalia game moja kati ya Simba na Yanga leo yote?
Leo nimefanikiwa kuangalia game ya Yanga.
Wewe shabiki wa Yanga kumbe.
Hapana, mimi shabiki wa mpira.
Kwa nini umeangalia Yanga labda kitu gani
Nimeangalia game ya Yanga kwa sababu kutokana na promotion yao walipokuwa wanaiendesha, nikataka nione kina ajabu gani litatokea katika mechi ya leo. Si unaelewa? Sio kuna mambo ya misuli manini. Pia kwenye mawazo yangu nikajua labda wachezaji wataingia na uwanjani na misuli. Ndio maana nikataka kuangalia mechi.
Ndani pia wachezaji na misuli.
Wamecheza vizuri. Game ilikuwa nzuri sana sana sana. Tukiachana na ushabiki, Yanga wamecheza mpira mzuri. Yeah, mpira mzuri sana.
Kitu gani ukipendi mwanangu na maisha yako?
Kitu ambacho sikipendi usnitch.
You snitch.
Mimi sipendi usnitch.
Wewe snitch tu kama snitch wengine.
Alafu kitu kingine ambacho sikipendi kuchukuliwa poa. Sipendi kuchukuliwa poa.
Kwa nini?
Sipendi kuchukuliwa poa. Sipendi sana. Yaani ukitaka kugombana na mimi, nichukulie poa au niweke kwenye mawazo madogo, tunagombana.
Okay. Kitu gani unakubali zaidi?
Kwenye upande upi?
Ukipenda labda tukisema in general wewe bwana mimi.
Yeah. Kitu ninachokipenda, napenda mi fighter, napenda kufight yani. Kwenye kitu ninachokiamini, napenda kufight sana. Yeah, napenda kukipambania kile kitu ninachokiamini, ninachokikubali. Ndio kitu ninachopenda sana. Hii ndio hulka yangu. Yaani ukiona sehemu kuna jambo langu, basi jua nalipambania sana. Yeah.
Unajisikia raha kiasi gani kufanya kazi WCB?
Anajisikia raha, najisikia raha, najisikia faraja kwa sababu unathaminika. Hamna kitu kizuri kama kufanya kazi sehemu ambayo unathaminika. Yaani thamani yangu naiona.
Kwa hiyo ndio kitu kikubwa ambacho najivunia.
Yeah.
Okay, neno la mwisho bwana la kuwaambia watu ambao wanafuatilia mashabiki zako DJ Juki.
Anawapenda sana, kikubwa wanifollow kwenye mitandao ya kijamii, wanisapoti. Soon naachia kazi zangu, project zangu ambazo nitakuwa nimeshirikisha wasanii tofauti tofauti. Kwa hiyo wasapoti popote watakapoona DJ Juki, popote watakaposikia nina show, popote watakaposikia na jambo lolote, wanisapoti sana. Yeah.
Kwa unaweza kuimba nayo.
Ami simbi. Yanafanya project inakuwa ya kwangu, nimemshirikisha msanii anaimba project ya kwangu.
Okay.
Yes.
Bwana kwa unyamwe sana. Bwana blessing sana, shukrani.
Thank you bro. I appreciate.
Poa poa. Poa. Bwana huyu alikuwa ni DJ Juki ndani ya Manara TV. Tumepiga naye story chache kuhusiana na harakati ambazo zinaendelea kwenye maisha yake. Cha kusihi tu ni kwamba endelea kufuatilia Manara TV kwa sababu hii ndio sehemu ambayo unaweza kupata kila kitu, michezo, burudani, siasa na vitu vingine kadha wa kadha.
Mkaindo.
Bwana mnyama mkali nyuma ya kamera, SSD Graphics ndiye amefanya tunaonekana katika engo hii hapa. Endelea kufuatilia Manara TV upate vile ambavyo ni bora zaidi.